Ya, mimi naitwa Shafi Mohamed Hussein aka Nunda, ngumi jiwe ngumi nondo. Natokea Masasi mjini hapa hapa, mtaa Jida. Ndio hivyo. Sina Juma Rashidi. Maandalizi yangu kwangu ni mazuri kutokana na kielewa ninachokifanya, pia na kiamini ninachokifanya. Mwalimu wangu amenitrain vizuri, pia anifundisha kuwakanya watu. Kwa hiyo mimi nitaenda kumkanya, pia kumfundisha ngumi ni nini. Tegemea raundi ya pili. Raundi ya pili lazima atoke mtu. Mzee wangu anatoka Tandahimba, namuona mwepesi kutokana kwamba kama nilivyosema nakiamini nilichokifanya, pia mwalimu wangu amenitrain vizuri. Kanipa mazoezi mazuri pia ya kunifanya mwili wangu uwe stopani. Nakiamini pia ninachokifanya.
Bwana, ninaitwa Kwidison Sefu Jamaridini. Hususan kwamba nimejiandaa vizuri na nimeandaliwa vizuri na viongozi wangu. Asikwambie mtu ngumi ni mazoezi. Na mazoezi nishafanya kutosha. Kuna msubiria mpinzani wangu tuje tuoneshane wanaume ulingoni. Mpinzani wangu anaitwa Mohamed Isa kutoka Tandahimba. Ndio ambaye anatarajia kufika hapa Masasi ili tutatane mbavu huo uwanja wa Iwawa kesho, Mungu ikimpendeza. Kwa sababu nimefanya mazoezi na nimeandaliwa vizuri. Yeah, bila shaka. Haiwezi kuwa kinyume kwa sababu ni historia yangu. Kulaza raundi ya tatu tatu watu ni historia yangu. Sasa siwezi kuipoteza historia. Mashabiki zangu wategemee mazuri kwa sababu sijawahi kufeli. Na imani kwamba watayapata ambao wanatarajia. Yeah.
Kwa majina naitwa Yasin Sadiki aka Mbegu, na waahidi mashabiki wangu mchezo mzuri hapo siku ya kesho, na mpinzani wangu naomba ajipange kwa sababu mwenyewe nimejipanga, nimefanya mazoezi ya kutosha na imani kazi itakuwa kazi kazi, show show haipingwi. Mashabiki natumaini kwa jinsi wanavyonikubali watafika kwa wingi, na kesho nawaahidi mchezo mzuri na mtu raundi ya pili anakaa. Mimi nimejipanga vizuri na sina wasiwasi, hata kama nimekuja kwenye wilaya ya Handeni tofauti na nyumbani kwangu, ila nimejipanga vizuri, nimefanya mazoezi ya kutosha na nawaahidi watu wa nyumbani kwangu na kusini pia nawaahidi ushindi.
Naitwa Bakari Saidi Mchia, natokea wilaya ya Tandahimba. Nimekuja kupambana hapa Masasi. Kikubwa mtu ambaye ninakutana nayo ajiandae, kwa sababu sio kitu kidogo. Mimi nishajiandaa na kisha mpaka raundi ya pili ya tatu ashakaa. Kwa hiyo hivyo sina mengi ya kuongea sana kwa sababu najiamini na mazoezi yangu mwenyewe. Shabiki kama wote wanaingia na kuna wengine nishafika nao hapa kwa ajili yangu mimi, kwa jinsi wanavyonikubali. Kwa hiyo wategemee mazuri, sitaweza kuwaangusha. Nishawahi kumwangalia. Nishawahi kumwangalia sio mara moja. Mpaka raundi ya tatu mimi nahakikisha ashakaa.
Kwa majina naitwa Yusufu Agustino Mlema na nacheza na Shabani Rajabu kutokea Mtwara hapo. Mimi mwenyeji wa Masasi hapa, nawakilisha Masasi. Yeah. Mashabiki wangu wa Masasi, mimi rekodi zangu ndo zile zile, bado naendelea kuweka rekodi. Bado natamani KO zangu ziongezeke pasipo kupungua. Kwa hiyo hapa vizuri, niko makini, niko standard, yani show show tu yani.
Kwa majina naitwa Bashiru Selemani Ali, au unaweza ukaita Bashiru China Mkoja, na ndio maana wengine nao wengi sana wananiita China Champion. Kwenye tasnia ya michezo nimetumia jina la China Champion muda mrefu. Kwa sasa hivi nimebakia kuwa kama mwalimu wa boxing pande za kusini kote, sio Masasi pekee, kwa sababu uwezo niliokuwa nao ndio maana nimepewa fursa kuoperate ngumi kusini mzima. Nadhani washabiki wote wa ngumi Tanzania, sasa ni fursa tumepata huku kwetu kusini ni kuonyesha uwezo wetu, na uhakika tunao mabondia wa kutosha zaidi na tunao mabondia wenye uwezo mkubwa wa hali ya juu, na uhakika uwezo tuliokuwa nao na mabondia wangu ni bondia yoyote unayotaka kumleta hapa akifika atakaa. Uhakika huo ninao na uwezo nilioufanya nadhani ni mkubwa zaidi. Tunao mabondia wa kutosha kabisa wenye uzito tofauti tofauti, bila kusahau tunao mabondia wengi. Kuna mabondia kutokea hapa penyewe Masasi mjini, tuna mabondia ambao kutokea Mtwara mjini, tuna mabondia ambao watatokea Lindi, tuna mabondia ambao watatokea Nachingwea, tuna mabondia ambao watatokea hapo Tandahimba. Nadhani ni bondia yoyote ninayosema, yoyote bondia yoyote dunia, sio Tanzania, yoyote ukiniletea hapa kwa uwezo niliokuwa nayo hatakaa. Na ukitaka kuwathibitisha, wewe niletee bondia yoyote ambao ataendana na uzito wangu, mabondia wangu ambao niliokuwa nayo. Uwezo niliokuwa nao wa kufundisha ni mkubwa mno, na mabondia wangu wamejitoa, wanafanya vizuri zaidi.
Mimi nasema hii ndio maana nikasema ni fursa, yani baada ya kutokea mikoani imekuja wilayani hapa. Hii ni fursa wote ambao wanakaa Masasi mjini na Masasi vijijini, ni tuje tufurahi na kuangalia ngumi za live ili utaweza kupata kushuhudia halisi vitasa jinsi vinavyokuwa. Nadhani ngumi zitakuwa ni mzuri zaidi na uhakika hii ni bahati tuliyoipata kubwa kwa kupitia viongozi wetu kwa kutuletea mchezo mkubwa kabisa ambao utafanyika hapa Masasi mjini. Na nawaambia washabiki wote waje kutokea hapa, waje waangalie ngumi kule uwanja wa Iwawa. Wasikosekane, ukikosa utakuja kusumuliwa alafu utapata shida sana, wakati ni raha ya ngumi, njoo jionee mwenyewe usisumuliwe. Nadhani karibuni sana washabiki wote wa ngumi ili tuweze kufurahi, na hata sio kwa washabiki wa ngumi. Najua huwezi kuwa mshabiki wa ngumi bila kuangalia ngumi. Dullah Mbabe nadhani ni kwa uwezo ambao aliokuwa nayo, mimi nadhani ameamua kutaka kuja kutuonyesha zaidi kwa pande zote. Nadhani naweza nikampa hongera na yuko vizuri zaidi, na nadhani ameamua kuja kusawazisha kabisa matatizo ambayo wale wanaohisi kama ni utofauti. Ni Dullah Mbabe ni bondia ambayo iliyokuwa bora, nadhani yuko shupavu zaidi.
Jina naitwa Hasani Mgaya, natokea Gym Ndolo, kutokea Mkuti kule.
Kesho kinawaka Iwawa hapo, unawaambiaje mashabiki zako?
Mimi kama kawaida yangu, kama wanavyonijua, mapema tu na wala siongeagi sana, namkaribisha mpinzani wangu, karibu Masasi tuje kufanya kazi.
Mpaka sasa maandalizi yako yamefikia wapi?
Nimejiandaa vizuri kama unavyoniona, niko fiti na kama unavyoniona hapa sasa hivi sisumbuliwi na chochote. Kikubwa aje tu namsubiri tuje kufanya kazi kama hivyo.
Tegemea raundi ya ngapi mchezo unamaliza?
Mimi siwezi kumtabiria, ila mkono wangu ndo utatabiri hapo hapo siku itakapofika.
Na kutazama sasa hivi mpinzani wako, mwambie jambo.
Ajiandae, ajipange, asichukulie kwamba anakuja kucheza game ya mzaa mzaa, yani awe makini. Akipiga panchi apige panchi, asiniguseguse, yani inabidi apigane na inabidi yani ajipange kama anavyosema mwenyewe kwamba kajipanga tipu hii. Kwa hiyo namsubiri kwa hamu. Yani atakachokuja kukutana nacho atajua mwenyewe.
Kwa jina naitwa Mchina Champion Mwamba Fighter. Kama mwalimu wangu alivyosema, amejipanga vizuri kupitia wana mabondia wetu. Tunaamini kabisa bondia jimu yetu haijawahi kufeli. Na haijawahi kufeli ndani wala nje. Amini kwamba anaotoka nje akiingia hapa, ujue anapaka hiyo lazima ni ya kwake. Kwanza nikwambie hivi, Wazaramo wanasema hivi, zilongwa vivo zitenda vivo. Kiswahili zinazosemwa ndo hizo hizo na kinachofanya ndo hicho hicho. Zilongwa vivo zitendwa vivo. Kwa hiyo ninachokwambia mimi kwa sababu Mzaramo, amini ninachokwambia. Kama anavyosema Dullah Mbabe kwamba afe mtu apone mtu. Amini kwamba mashabiki kwanza waje kwa wingi, kwa sababu mashabiki wanakuja kwa wingi. Kesho kuna ladha tofauti tofauti. Kuna ladha kwanza, nashukuru kwa sababu champion wangu Dullah Mbabe atakuwa katika eneo langu, kwa sababu mimi ni Mzaramo, atawakilisha vyema katika eneo hili. Kwa hiyo nawaambia kabisa Masasi, Tandahimba, Newala, kote waje waone kazi ya champion Dullah Mbabe, na mimi nikiwepo kama jimu hii, tufanye kazi kwa pamoja.